Lakini kubwa zaidi ni katika huo mchakato wa kumpata mmojawapo wa kuweza kusimama katika kiti cha urais kupitia CCM huko Dodoma. Mengi ni katika siasa. Nianze na gazeti la Habari Leo asubuhi, mtazamaji. Gazeti la Habari Leo asubuhi lenyewe limebebwa na habari kubwa inayosema kwa heri. JK ahutubia bunge, asisitiza nchi iko salama. Ataja mafanikio lukuki ya serikali yake, asema ametimiza kwa 88% ya ahadi zake. Kwa undani kamata Habari Leo kurasa wa pili, mtazamaji utaipata habari hiyo. Lakini kuna habari pia inasema hakuna kulala mchujo CCM. Ni habari kutoka kule Dodoma. Ni halmashauri kuu ya taifa NEC ya CCM inatarajia kukutana hii leo kupigia kura majina ya wanachama wake watakaopelekwa katika mkutano mkuu ili kupata mgombea wa urais. NEC inatarajiwa kukutana katika makao makuu ya chama hicho White House katika barabara ya Nyerere mjini humo, kulingana na ratiba ya vikao vya uteuzi vya chama hicho tawala hapa nchini. Hilo ni gazeti la Habari Leo, mtazamaji, tafadhali kamata. Lakini kuna habari inasema serikali imetangaza kuanzishwa kwa mkoa mpya wa Songwe na wilaya mpya 6. Uhuru lenyewe limeandika habari kubwa ukurasa wake wa kwanza limesema leo ni leo, NEC kutoa hukumu yake, kamati kuu ya maliza kazi. Lakini kuna habari pia inasema JK rasilimali zinufaishe chama. Ni habari kutoka kule Dodoma. Ni mwenyekiti wa CCM Rais Jakaya Kikwete amewataka watendaji wa chama kubuni mkakati utakaowezesha kutumia rasilimali zake hatimaye kuondokana na utegemezi wa wafadhili. Kuna habari inasema Kikwete avunja bunge na kusema ninafurahi kuiacha nchi ikiwa salama. Hili ni gazeti la Uhuru, ukurasa wake wa kwanza limeandika hivyo. Nigeukie Nipashe. Nipashe mtazamaji, kuna habari ukurasa wake wa kwanza, habari kubwa ambayo imebeba gazeti hii inasema majina matano ngoma nzito, mizengwe ya tawala hadi usiku wa manane kamati. Kwa ndani ni ukurasa wa 5. Kamati kuu kufyeka waliodaiwa kuanza kampeni mapema. Majina matano ngoma nzito, mizengwe ya tawala hadi usiku wa manane, kamati kuu kufyeka waliodaiwa kuanza kampeni mapema. Kwa ndani ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe. Lakini kuna habari nyingine nasema Kikwete avunja bunge, wabunge Ukawa waweka viongozi kitimoto. Hilo ni Nipashe ukurasa wake wa kwanza. Mtazamaji, ni radhi, nilisoma magazeti mawili ya kwanza. Nianze nikusomee tu kwa kifupi gazeti la Habari Leo ukurasa wa kwanza ambalo hukupata nafasi ya kuliona. Ukurasa wake wa kwanza lenyewe limesema kwa heri. JK akiwahutubia wabunge asisitiza nchi iko salama, ataja mafanikio lukuki ya serikali yake, asema ametimiza 88% ya ahadi zake, lakini hakuna kulala mchujo CCM. Ukurasa wa kwanza Uhuru lenyewe limeandika leo ni leo. NEC kutoa hukumu yake, kamati kuu yamaliza kazi, lakini JK asema rasilimali zinufaishe chama. Ni habari kutoka Dodoma. Kikwete avunja bunge na kusema nimefurahi kuiacha nchi ikiwa salama. Haya, Nipashe nimekusomea mtazamaji, na tugeukie Majira. Majira ukurasa wake wa kwanza lenyewe limebebwa na habari kubwa inayosema moshi mweusi wa tanda CCM. Fyekeo la kamati kuu lazidi kuwatia kiwewe wagombea, wapambe nao wahaha, washindwa kujua kinachoendelea. Sasa mbivu na mbichi zinatarajiwa kujulikana wazi hii leo. Hilo ni gazeti la Majira ukurasa wa kwanza, ndiyo habari kubwa hiyo. Lakini sita anasema nitamaliza ufisadi, Januari yaanza kung'ara urais CCM. Haya, Kikwete avunja bunge la 10, ataka wasaka urais watakaokatwa wasinune, wapo wengi. Majira hilo. Haya, niangalie michezo na burudani. Bingwa Ngoma amchagua Tambwe, Rajimu asema tulieni, mambo bado. Messi asaini Azam miaka miwili. Haya ni habari ambayo magazeti mengi imebeba habari hiyo. Lakini Mgana Yanga amtisha Juma Abdul. Nimalize na Champion, habari za michezo na burudani mtazamaji, lenye limeandika Singano asaini Azam, Simba Sports Club ya mtibulia. Niishie hapo. Ana asante kwa.